Ilikuwa ni tarehe 11 ya mwezi Agosti mwaka 1973, siku ya Jumamosi kabisa, majira ya saa 3 za usiku mpaka saa 4 usiku, ambapo dada yetu Cindy Kombo aliandaa show kubwa ya hip hop huko nchini Marekani ambayo iliitwa Back to School Jam. Ilikuwa ni katika ukumbi wa 1520 pale Sedgwick Avenue jijini New York, katika kitongoji kidogo kinachoitwa Brooklyn au unaweza kaita Bronx, ambapo kwenye 1 and 2 alikuwepo DJ Kool Herc. Ilikuwa ni show mahususi kabisa kwa ajili ya kuchangia, au kile kiingilio cha show ile kilikuwa ni mahususi kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya kununua mahitaji mbalimbali ya watoto school. Kwa hiyo hapo tunakuja kuipata theme mojawapo ambayo ni back to school, kama ni theme mojawapo ya utamaduni wa hip hop. Sasa karibu sana kwenye exclusive interview ambapo leo tupo na Gego Master. Huyu hapa ni hip hop philosopher, lakini pia ni scientist MC ambaye tuko naye hapa hapa nchini kwetu Tanzania. Anajihusisha moja kwa moja na utamaduni huu wa hip hop. Mimi ni Mausha Prasta, this is VOTENT ya VOT Media. Karibu. Lakini nikwambie kwamba tunapewa mashavu na Mama Sabrina Fashions ambao hao hapa ni wakali na wauzaji wa bidhaa zote za kisasa, hususan zile ambazo ni maalum kabisa kwa ajili ya kupendezesha kasri lako, kupendezesha nyumba yako, iwe ndani, iwe nje, whatever yani. Fika pale mtaa wa Kaluta Mwanza Town kwa ajili ya kujipatia huduma hiyo hapo kutoka kwa Mama Sabrina Fashion. Moja kwa moja tupo na Gego Master kwenye simu hapa. Kwanza kabisa Master, hongera sana kwa kuwa mstari wa mbele sana kwenye utamaduni huu wa hip hop hapa nchini kwetu Tanzania, kwa sababu tunaona movement kwa namna moja ama nyingine, the way unavyojitoa kutoa elimu, kufanya kazi pamoja na yote. Nini hasa ambacho kimepelekea wewe kujihusisha moja kwa moja na utamaduni huu wa hip hop hapa nchini kwetu Tanzania?
Mimi hip hop nimekutana nayo kwa mara ya kwanza wakati niko darasa la tatu nadhani 1993, yes. Wakati niko kama darasa la tatu hivi. Kipindi hiko ndo Saleh Jabir tayari alikuwa ameshatoa Swahili rap, kwa hiyo ilikuwa inatembea tembea sehemu mbalimbali. By then nakumbuka tuko Lindi, nasikia sikia zile ngoma za Saleh Jabir. So I was interested, nikapenda tu nilivyokuwa namsikia akichana na vitu kama hivyo, lakini haikuwa serious kihivyo mpaka nilipofika darasa la sita. This time niko Morogoro, so nasikia album ya kwanza ya Too Proud, yeah, nikasema do hi, this is what I need. Na actually nadhani ile show yake moja, kuna show moja, kuna clip moja ya Sugu inatembeaga sana. Alifanya Mnazi Mmoja pale kwa siku ya mazingira, alifanya show pale. Sasa ile show ilikuwa inaonyeshwa live na ITV nadhani kama sikosei. By then nili happen kuona ile show live, by then niko darasa la sita, so I was interested sana. Na kuanzia hapo nikajikuta nimetokomea huko, ingawa wakati tunakuwa mabrother zangu walikuwa wanapenda sana reggae. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa nataka au kama labda ningependa reggae kwa sababu mabrother zangu ndo walikuwa ndo tapes nini kila kitu wanacho. Kakangu mkubwa alikuwa anapenda sana reggae, akitoka shule nini, ametoka sekondari kipindi hiko anarudi Lucky Dube yule, basi da hatari. Lakini sikuwahi kuvutiwa kuimba reggae au kufuatilia reggae to that extent, so I was interested na hip hop, na kilichofanya niwe interested sana na hip hop, siku zote anapaga credit Sugu, no way out, yani yeye ndo kila kitu mimi kwenye rap kuwa kupenda na kuifanya, au sio? Kwa hiyo kuanzia hapo ndo nikajikuta hivyo, lakini baadaye sasa unapata akili sasa, unaanza kuisoma, kuistudy, kuielewa hip hop, then unakuwa unaona umuhimu wake na kwa nini ilitengenezwa na vijana wadogo tu, lakini imeweza kuleta effect kubwa duniani. Kwa mimi kwa sababu nafuatilia vitu vingi, nilikuwa very interested na hip hop zaidi baada ya kugundua ilianzishwa tuna watu wadogo walikuwa hawana chochote, lakini waliweza kutengeneza kitu. Ndio maana kuna msemo unasema hip hop comes from nothing, au sio? Kwa hiyo hicho kitu kilichonivutia na mpaka leo mimi ni hip hop.
Oh yeah, bana, ilikuwa ni kitambo sana, mwaka 1993. Wengi wao hawakuwepo, lakini pia leo wanafanya. E bana, big shout out kwako Master. Tuambie kuhusu kalenda za hip hop. Ni nini hasa kinazingatiwa au kilizingatiwa ili kuyapata matukio mbalimbali katika utamaduni huu wa hip hop hapa ulimwenguni?
Kama nilivyosema, tuna matukio kadhaa kwenye hip hop. Tuna siku maalum ambazo wana hip hop tunaziona muhimu na tunazisherehekea. Siku hizi zinatokana na matukio tu. Sio kama kuna vitu ambavyo vinazingatiwa labda vinafuatwa rasmi kwamba siku fulani itakuwa siku fulani, no. Inategemea tu na matukio. Kwa mfano tunaanza Mei, si sherehe zetu zinaanza Mei ya kila mwaka, kwamba tumesema every third May ni siku ya muziki wa rap.
Kwa nini tumepata hiyo siku? Kulikuwa kuna tukio behind that. Alafu tumesema every third week in May ni Hip Hop Appreciation Week. Kwa nini tumepata hiyo wiki? Kuna tukio lilitokea mpaka tukapata hiyo wiki. Aya, tukasema mwezi wa 8 ni Hip Hop Celebration Month, mwezi wote wa 8. Kwa nini tumepata hicho kitu? Kuna tukio lilitokea. Tukasema 11 August ni Hip Hop Celebration Day, ndio siku ambayo hip hop ilizaliwa. Kwa nini tuna hiyo siku? Kuna tukio lilitokea. Tukasema mwezi wote wa Novemba ni Hip Hop History Month. Ni mwezi wa kufundishana na kukumbuka juu ya historia ya hip hop. Kwa nini tuna huo mwezi? Ni matukio yalitokea. Sasa haya matukio ni ya kiserikali zaidi. Government inahusika kuyafanya yawepo. Kwa mfano, nchi ya Marekani ina kitu kinaitwa proclamation. Kama jamii ya watu fulani inaona ina siku fulani ambayo kwao ni muhimu, basi wana file ombi kwenda kwenye government ili government iweze ku declare siku fulani kwamba kwao ni kitu muhimu. It's a proclamation. Kwa kwenye kutoka kwenye jamii ya rap, tunaye mtu anaitwa Andre Harrell, mtu ambaye ametuletea watu vichwa sana kwenye hip hop. Kwamba mnamfahamu Puff Daddy, basi Puff Daddy ametoka kwenye mikono ya Andre Harrell na marapa wengine wakali wengi wametoka mikononi mwa Andre Harrell, kina Jodek hawa na watu wengine. Waimba R&B, waimba hip hop. Nadhani kama sikosei VD alikuwepo kule, if I'm not mistaken, lakini something like that. Kwa hiyo huyu yeye aliona kuna umuhimu rap ikawa na siku yake, kwa akafile proclamation na mji wa New York ukakubali kwamba 3 May iwe siku ya muziki wa rap. Kwa hiyo baadaye tulivyoenda United Nation kudeclare hip hop kama international culture of peace and prosperity, ilikuwa ni muhimu tuwaeleze United Nation kwamba siku gani kwetu tunadhani ni muhimu. Kwa hiyo waga tunarudi nyuma tunaangalia historically kuna nini ambacho sisi kama wana hip hop kati yetu yote mmoja aliwahi kukifanya au kinafanyika, tunakichukua kinakuwa kitu chetu kabisa. Kwa hiyo kwa sababu rap ni yetu na alianzisha Andre Harrell mtu wetu, kwa hiyo ikabebwa hiyo 3 May kuwa ni siku ya muziki wa rap. Lakini kutoka watu waliofuatilia hizi walioenda UN kwa mfano, walienda United Nations, walienda Temple of Hip Hop wakiongozwa na KRS-One na Temple zima na wana hip hop wote wanaohusika na hip hop wa Kongo wale walioanzisha wengi walienda UN. Kwa hiyo document yenyewe ya kutengeneza hizi siku ilikuwa ni cumulative argument na understanding ya wana hip hop. Kwa hiyo Temple of Hip Hop wao wakasema okay, tuna rap music day ni kweli, lakini hip hop hatufanyi rap peke yake, tuna elements zingine na vitu kama hivyo. Kwa tuna muhimu tukapata wiki nzima kwa ajili ya ku appreciate sasa hip hop yote including rap, MCing, DJing, graffiti na vitu kama hivyo. Kwa wao wakapropose third week kila Mei, ukitoka ku celebrate to rap music day, basi third week ya ile mwezi wa Mei uwe wiki nzima kwa ajili ya ku appreciate hip hop. Hapa ndo tunazusika sasa element zote. Kwa hiyo ikawa nayo documented. Baadaye mwaka juzi tu hapa bunge la Senate ya Marekani ndo likapitisha sasa kwamba hip hop mwezi wa 8 uwe hip hop celebration month, kwa sababu wao kama bunge la Senate linaona mchango wa hip hop, umuhimu wa hip hop na kitu kama hicho. Kwa hiyo walipitisha resolution, Senate resolution, pitisha Senate resolution mwaka 2022, yeah, nadhani 22 walipitisha Senate resolution ambayo sasa ilielezea kwamba kila mwezi wa 8 wote uwe ni mwezi maalum kabisa kwa ajili ya wanajamii wa Marekani kucelebrate hip hop, wakiwaomba mamea, wabunge, masenate na watu kama hiyo kushiriki na wana hip hop ili kusherehekea shughuli mbalimbali ambazo wana hip hop wanazifanya. Na wakasema sasa 11 August itakuwa siku maalum kabisa ya hip hop kwa sababu ni kitu ambacho tumekubaliana kwamba siku hiyo ndio hip hop ilianza kwa records ambazo tunazo na facts ambazo zinaonyeshwa. Lakini pia wakasema mwezi Novemba uwe mwezi maalum kwa ajili ya hip hop kwa sababu tayari kwenye jamii ya hip hop kuna kundi kama la Zulu Nation, wao kila mwezi wa 11 walikuwa wanautumia kwa ajili ya kufundishana juu ya hip hop, ilikuwa ni Hip Hop History Month. Kwa hiyo ikabebwa hiyo na ikawekwa. Kwa hiyo inategemea tu kuna tukio gani linatokea na wana hip hop wanalionaje, then wanaliongeza kuwa siku maalum kwa ajili ya hip hop. Sasa hiyo tunazungumzia international. Kwa hizo siku zote ziko registered pale UNESCO, ndio maana zinasherekewa kimataifa. Lakini hata sisi wa Tanzania nisha propose kwamba tunaweza tukaona kuna siku kadhaa kwetu kulikuwa na matukio fulani muhimu, basi tunaweza tukaamua tuzikumbuke. Unakuta impact kama ya mtu kama Ngwea, ile siku aliyofariki watu wengi wanaikumbuka, inaweza ikatumika hiyo, inaweza ikatumika birthday yake kwamba okay, siku ya Ngwea na kitu kama hicho, na watu wanafanya hizo sherehe.
Unaona, Dodoma pale wanafanyaga karibu kila mwaka Ongwaya Day na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza kabebwa ikawa siku jambo la kitaifa, siku ya kina watu kama Langa, au sio? Tunaweza tukarudi nyuma tukatafuta kina D-Rob na nini walichokifanya. Tunaweza tukaangalia hata ile siku ambayo Sugu alifanya show mbele ya Mheshimiwa Rais pale, ile show yake ya miaka 30 ya kacha yake ya kushiriki kwenye hip hop. Inaweza ikawa ni siku maalum kwa ajili ya hip hop, kwa ajili ya kitu fulani, labda hip hop celebration day, inaweza tukaibeba ikawa hivyo kwa nchi ya Tanzania. Yote yanawezekana. Kwa hiyo haya au kupanga hizi siku kunategemea tu na matukio ambayo wana hip hop wanayafanya, na wanahitaji vipi wayakumbuke.
E bana, lakini pia ukidig deep unaambiwa kabisa muziki ni sayansi. Je, sayansi hii ya muziki ipoje kwa asiyefahamu? Lakini hii sayansi inaweza leta madhara gani endapo itatumika ndivyo sivyo, mzee Master?
Muziki ni sehemu ya sisi ambavyo binadamu tumetengenezwa au tumeumbwa. Sisi we are musical. Hata the universe itself is musical. Muziki una siri nyingi kwa sababu muziki ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikaingia kwenye ubongo wa mwanadamu bila ruhusa yake. Unaweza ukashangaa tu kila mtu akijiuliza kwa nini ulipenda hip hop hujui, ni kwa sababu tu hip hop iliingia in your brain bila hata wewe kuiruhusu, ilipenya, ukajikuta umependa. Au unaweza tu ukakaa wewe sio mshabiki wa aina fulani ya muziki, lakini unaweza kukuta from nowhere tu umeucheza huo muziki bila hata kujua kwa nini ulifanya hicho kitu. Kwa hiyo muziki is very powerful, is a very good communication tool. Na enzi za wazee wetu sisi walikuwa wanatumia muziki pia kama sehemu ya kufundishia. Mpaka leo watu wanatumia muziki kufundishia. Na watu wanatakiwa wajue pia muziki kwa maana ya entertainment, huu ambao tunafanya kwa ajili ya entertainment ni asilimia chache sana ya kwa nini tuna muziki duniani. Yaani ukichukua 100% ya matumizi ya muziki, basi labda 5% tu au 10 ndio inatumika kwa ajili ya entertainment, lakini the rest inatumika kwa ajili ya mambo mengine. Muziki tunatumika kwa ajili ya ibada, muziki tunatumia kwa ajili ya tiba, watu wanaumwa mambo ya ubongo na nini wanatibiwa kwa kutumia muziki tu. Muziki unatibu vitu vingi, una heal magonjwa mengi na unaleta calmness kwa binadamu, unatumika kwenye meditation, unatumika kwenye, yani muziki una matumizi makubwa nje ya entertainment hii ambayo tunafanya. Hiyo inataka tu ikuonyeshe kwamba there is science behind the music. Sasa science ya muziki ikoje? Science ya muziki iko kwenye jinsi ambavyo muziki unapangiliwa na jinsi ambavyo unapigwa. Unaweza ukataka ku raise aina fulani ya mood, kuna aina fulani ya muziki inabidi upige. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndo science ya music. Kujua utatumia wapi kufanyia kitu gani, hiyo ndo kitu. Kwa mfano sasa tukija kwenye hip hop, kwa nini tulitumia vitu ambavyo tumetumia kwenye hip hop? Labda rudi kwenye boom bap, ile rap, ile boom bap. Ile kazi yake kubwa ilikuwa ni kuamsha warrior essence, yani ile hali ya ushujaa miongoni mwetu. Wa Afrika tumekuwa kwa muda mrefu tukitumia drums kwa ajili ya mambo mengi. Watu tukienda vitani tulikuwa tunapiga drums. Tukifanya nini tulikuwa tunapiga drums. Mtoto akizaliwa tunapiga drums. Kwa hiyo drums ni sehemu ya maisha ya Mwafrika yoyote, yani iko ndani ya DNA yetu. Ukipiga drums kuna vitu vinaamka mwilini. Na usipopiga drums ukapiga aina nyingine, basi kuna vitu ambavyo vinaamsha mwilini. Ndio tunazungumzia hapo kwamba kwa nini muziki wa blues uko related sana na mapenzi, toni wanazopiga na vitu kama hivyo. Sababu yake ni hiyo. Ukitatoka hapo utaenda okay, kwa nini reggae is so revolution? Kuna behind hiyo kitu. Kwa nini hip hop ilikuwa hivyo so revolution? Ni jinsi ilivyokuwa inapigwa, jinsi ilivyokuwa inagongwa na sababu kama hiyo. Kwa hiyo na kwa sababu tumesema music is so powerful, inaingia kwenye mind ya binadamu bila yeye kuamua. Watu ambao sasa wanajua vitu vingi wana control music. Wana control kwa wanakuwa oh, sasa hawa jamaa wakipiga sana hizi boom bap zao wanakuwa so warriors. Unajua wakiwa hivyo, wakiwa wakiamsha hali ya ushujaa miongoni mwao, wanadai sana haki zao, wanafanya hivi na hivi na hivi, tunaweza tusitawale nchi hapa. Kwa hiyo wanakuwa wana control mambo mengi ambayo yanafanya huo muziki upatikane. Kwa hiyo unakuta ndio kwa hivyo watu wanaenda wanabadilisha sasa, kushusha labda tempos za music au nini na vitu kama. Lakini kwenye historia ukirudi nyuma unaona jinsi Hitler na watu wake walivyotumia frequency ya music kucontrol population. Kwa kuna watu wanaweza kukaa nao tu ukawapiga a certain kind of frequency ambayo itasababisha wafikiri tofauti. Hicho kitu kinawezekana. Kwa kwenye high science watu wanatumia hivyo. Kuna kesi zilishapatikana, kuna mtu aliweka watoto walikuwa wanacheza nje ya nyumba yake, watoto walikuwa wanacheza, watoto tu wa majirani tu. Sasa yeye alikuwa hataki zile kelele, kwa alichokifanya akafuga Very low frequency pale kwenye geti lake. Kwa watoto wakifika pale, kwa sababu kuna frequency ambao wanasikia watoto tu, kuna frequency wanasikia watu wazima, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu ukishacheza humo, it's very high science, yani sio kitu cha bzaa tu watu wanafanya, no. Kuna very high science kwenye music, it's a weapon, yani unaweza ukatumia kufanya mambo mengi sana. Kwa ndani ya hii muziki tunaosikiliza kuna vitu vingi mno, kama unakuwa msikilizaji mzuri. Kuna baadhi ya muziki ukisikiliza in reverse inakupa kitu tofauti na ukisikiliza kawaida. Kwa hiyo kuna very high science ambayo sasa nadhani mtu akitaka kuifahamu maana inabidi study deep hivyo vitu.
Tunatambua ni miaka 50 ya hip hop duniani. Je, pioneers wa utamaduni huu walilenga nini hasa kutuletea utamaduni huu? Lakini kwa nini sasa tunaadhimisha siku hii au maadhimisho haya ya utamaduni wa hip hop katika maisha yetu ya kila siku?
Kimsingi sababu iliyopelekea hip hop ianze ni kwamba hao watoto hao wa kipindi hicho. Okay, kwanza na event yenyewe ya Back to School Jam. So tulianzisha hip hop kwa ajili ya kuwarudisha watu shuleni. Mtu abidi ajue hichi kitu. Haya maneno ni muhimu sana mtu aelewe. Lakini pia unataka ukumbuke hip hop ilianza kwenye chumba kinaitwa recreation room. Recreation room. Kumbuka hivyo vitu viwili. Cha kwanza Back to School Jam ndo theme au lengo la kwa nini hip hop ilianza. Lakini chumba pia ambacho tukio lilitokea kinaitwa recreation room. Ni chumba ambacho kilienda kutengeneza jamii mpya. Lengo la hip hop siku zote ni kutengeneza a new civilization. New civilization of people. Ambao sasa walizaliwa siku hiyo 11 August 1973. Na theme yao ndio ilikuwa hiyo back to school. Idea ni kwamba dada yetu Cindy alikuwa anataka kuchangisha pesa ili apate vitu vya kununua uniforms sio nini nini aweze kwenda shule, kwa sababu shule zilikuwa zinafunguliwa. Kwa hiyo alikuwa siku ya birthday yake, akasema nitumie birthday hii kuweza kufanya hata party ambao watu watakuja watalipia, then tutapata hela, then tutasolve vitu vyetu. Kwa hiyo hip hop ilikuja kusolve problems za youth. Hiyo ndio ilikuwa lengo kabisa, kwamba dada yetu aliweza kutumia entrepreneurship katika umri mdogo sana, aliweza kuanza kupractice hiyo level ya entrepreneurship, kwamba naandaa party, naalika watu, tunapiga mziki, wanalipa hela, kwa hiyo hip hop haikuanza tu kama sijui nini sio tuseme, ilianza hivyo, lakini baadaye sasa ndo watu wakaona okay, hiki chumba kitufai, tunafanya block party, tunafanya jams, tunafanya nini, ikaenda. Baadaye watu wakakaa chini wakasema okay, lakini kwa nini tunafanya haya tunayoyafanya? Ndo wakatengeneza sasa principles hizo love, peace, unity and joy. Kwa nini tunafanya hip hop? Baadaye tukasema okay, tunafanya hili kwa ajili ya kuleta umoja, kwa sababu tulikuwa tukikutana kwa pamoja kuliko kila mtu akae kwenye nyumba ya mama yake. Tulikuwa tunakutana sehemu moja, tunafanya kitu kwa pamoja, tulikuwa tunaleta umoja kati yetu, lakini tulikuwa tunaleta amani kati yetu, kwa sababu mkikutana vijana wadogo wanaacha ugomvi, wanaacha kwenda kupigana, wanaacha kufanya uhalifu, wanakutana kufanya jam, manake hiyo wanaleta peace. Kwa umoja, amani, upendo kati yao, lakini pia kufurahi kwa pamoja, zikawa ndo principles kwenye hip hop. Kwa unaweza ukaangalia madhumuni katika engo hizo. Dhumuni la kwanza ni back to school, watu warudi wajifunze, warudi shule. Hip hop sio kwa ajili ya mambo mengine yoyote. Ndio maana tadhimu ya jamu yetu ya kwanza inaitwa back to school, maana yake tujifunze sisi as society, tujifunze vitu vipya, tuweze kutengeneza a new civilization of people. Haya, baadaye tukasema entrepreneurship, kwamba okay, tulifanya party lakini kulikuwa kuna kiingilio, kuweza kusema lengo lilikuwa ni entrepreneurship. Alafu baadaye sasa ukija kwenye principle, lengo zinakuja hizo, kwamba malengo yanakuja hayo, kwamba love, peace, unity and joy. Hayo ndo madhumuni ya kwa nini hip hop ilianzishwa na our pioneers, na wanasimamia hicho kitu mpaka leo, na imeweza kusaidia watu wengi sana duniani. Kwa nini tunasherehekea hiyo hip hop 11 August? Nadhani tulishasema kwamba ndo siku ambayo hiyo party ya Back to School Jam ilifanyika, hiyo 11 August 1973. Flyers zinaonekana, Cindy Campbell hajafa, yupo hai, alianzisha hiyo event, dada kaka yake Kool Herc yupo hai. Kwa hiyo tuna celebrate kitu ambacho wao walikifanya, na ambayo ina mark sasa mwanzo wa utamaduni tunaoita hip hop.
Mwaka 1984, miaka kama 39 hivi iliyopita, jamii ya Watanzania ilianza moja kwa moja kujihusisha na utamaduni huu, hasa kupitia njia ya kuiga kilichofanyika kule Marekani, na hususan kabisa kwa wale watu ambao tunawaita mabaharia, watu ambao walizamia kwa namna moja ama nyingine kwenda Marekani, walikuja na kazi mbalimbali ambazo zinafanyika kule na wasanii mbalimbali ambao walikuwa wanajihusisha moja kwa moja na utamaduni huu wa hip hop. Tunaita kwamba walikuja na kazi zile kwa muundo wa tapes, kwa maana ya kwamba walinunua album tofauti tofauti. Je, sasa kwa miaka hii 39 Kwa hapa nchini kwetu Tanzania, dira ya hip hop hapa Bongo ipoje? Kwanza kwa upande wako unaiona wapi? Tumefikia wapi? Ups and down ni zipi? Lakini hasa hasa hebu tuambie kwa mtazamo wako unaiona vipi hip hop ya hapa nchini kwetu Tanzania?
Kwa sasa hivi hip hop Tanzania iko kwenye nafasi nzuri sana kwa sababu kunao washiriki ambao wanashiriki kwenye hip hop wanajielewa sana, wanajua culture yao vyema, wanafanya mambo yao, hawaendeshwi na mtu yoyote zaidi ya culture yao. Unajua kuna kipindi tulikuwa tunaendeshwa na kitu kinaitwa industry. Hiyo industry kwa determine mwana hip hop aweje, afanyeje, afanye nini, lakini sasa hivi nadhani all over the world, lakini sio tu Tanzania. Sasa hivi una nafasi nzuri ya mwana hip hop kusimama na culture yako na ukafika mbali bila kutegemea hivyo vitu vingine. Lakini kwa muda ambao watu washafanya kazi za hip hop nchini Tanzania, tunaona wana hip hop wana position kubwa na nzuri kwenye sehemu za maamuzi. Sasa hivi tunavyozungumza sehemu za maamuzi, unaona kwa mfano mtu kama Jongo sasa hivi of course hayuko bungeni, kwa hiyo amepata at least time, katuletea hiyo Bongo Flava Hanas ambao ana hana sasa sio tu wana hip hop peke yake, lakini hata wale wote ambao walifanya hip hop iwe noma. Huwezi kutaja, huwezi kuacha tu kama kina Dully, sijui labda kina TID, kina nani, ukasema labda kwa sababu wafanye rap sio nini, lakini kumbuka wao watu walianza na rap. Kwa hiyo hata unavyohitaji hii Bongo Flava ya Tanzania, influence yake kubwa ni hip hop, au sio? Kwa hiyo unavyotaja hiyo Bongo Flava Hanas, sehemu kubwa ya wanaoendesha kwanza tukio zima hilo ni wana hip hop to the core, yani huwezi kutoa hip hop kwao. Lakini wameweza kuweka event kama event kubwa kabisa ambayo inasimamiwa na watu ambao una doubt nao kwenye culture. Lakini pia vyombo vya habari viko wazi sana sasa hivi, usikii sana kelele za kubaniana tu bila sababu za msingi. Watu wanaenda wanapata ngoma zao wanapeleka, usipotaka kupeleka upeleki, na hauna mtu anayekusumbua. Kwa miaka hii, kwa sasa hivi tuko sehemu nzuri sana. Kitu ambacho takiwa kiongezeke tu ni awareness izidi zaidi. Watu tayari wanajua how to rap, wanajua nini, lakini kujua yale malengo ya msingi ya hip hop yale, elimu zipatikane, zifanyike, watu waweze kuendelea kufahamu hip hop wa Tanzania kwa ujumla. Wafanyaji wanajua, wanaofanya hip hop wanajua, lakini wale mashabiki au Watanzania tu kwa ujumla hawajapata elimu pana sana juu ya hip hop as a culture. Wanayo elimu ya kutosha tu juu ya muziki wa rap na jinsi ulivyo, lakini sasa tuongeze nguvu. Ndio maana leo tunaandika mavitabu, tunatoa hizi free interviews, watu at least wapate kuelewa. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, wakati tunaenda kumaliza hii miaka 50 ya hip hop duniani, Tanzania tuko sehemu nzuri sana, kwa sababu Tanzania ndio watu wa kwanza kutoa politicians kwenye hip hop ambao wameshika nafasi kama za kibunge, unamwona Sugu pale, nafasi kwenye level za executive kwenye upande wa uwaziri unamwona Mwana FA pale. Hiyo ni all over the world tumefanya hiyo, ni record yetu. Kwa lazima tujivunie, tusichukulie tu poa kwa sababu ya mambo hayatokei mara nyingi. Lazima tujivunie hicho kitu. Ukienda unakuta kina Nikki wa Pili wale, kina kiongozi wale wako sehemu kadhaa za government, lakini wanajua how to rap, they know what's hip hop, au sio? Kwa hiyo miaka hii 39 ya hip hop kuwepo Tanzania, effect yake ni hiyo, na imesababisha vijana wengi wamepata maisha yao. Kuna watu hawajafanya chochote zaidi ya rap na tunaona how far wamefika, au sio? Wengine walipata elimu nzuri tu, lakini wakachukua elimu zao wakaweka pembeni wakafanya rap, vitu kama hivyo. Kwa hiyo miaka 39 ya hip hop Tanzania na iko sehemu nzuri sana, na kuanzia hapa kwenda miaka 50 mingine ijayo kwenye hip hop duniani, nadhani Tanzania tuta contribute vyema zaidi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.